Bunge na wanahabari kwa jumla, hii bill yenye hii watu wamepitisha haijapita sababu baba hajaongea. Sasa itapita namna gani na Raila hajaongea? Hiyo ilikuwa ya Njuguna Ndung'u. Raila ndiye anatusomea budget na mipango vile Kenya inaongozwa, lakini sio ile ya watu wachache wamekaa kwa kona fulani wanakunywa chai pale, alafu wanakuja kutuambia ati wamesoma budget na ati tunalipa deni. Tutalipa deni namna gani? Na tuliambiwa deni trilioni 9 na tujaambiwa tumelipa ngapi na imebaki ngapi. Sasa budget ilisomwa nini? Sababu deni inafaa ukiwa na deni ya 9 trillion vile wabunge wanasema. Tangu Kenya Kwanza iingie kwa serikali, ingetuambia tangu tuingie tumeshalipa hii, imebaki hii, balance hii, agreement ndio hii. Lakini hawajatuonyesha. Sasa wanalipa nini ama wanatuambia nini? Mimi kwenye hii hoja pamoja na hao wabunge ambao walitoroka wakaenda nje, Mr. Speaker, pamoja na wabunge walikunywa supu ya mushroom huko ndani, alafu wakakataa kuenda bunge kuenda kupinga hoja vile wameambiwa. Sisi tumepinga na tunapinga na bado tutapinga. Tutapinga kwa sababu huwezi somewa pesa yenye wewe hujui imetoka wapi na hujui inaelekea wapi. Hauwezi somewa budget yenye haikuhusishwi, hujahusishwa ndani ya budget. Hujaona bei ya unga iko pale ndani, hawajaweka. Mchele hawajaweka. Sukari hawajaweka. Wameweka bei ya chopa na bei ya mafuta ya ndege na diesel hawajaweka. Sasa hiyo ni bajeti aina gani hiyo wanasema? Walisema vizuri ya kwamba bajeti yao itakuwa na mama mboga, mtu ya wheelbarrow, mtu wa mkokoteni na hii watu ya nini? Ya kuuza mboga. Sasa chopa haiuzi mboga. Wilson Airport haiuzi mwaru hapa chini. Sasa inakuwaje bei ya kitu inapanda, bei ya mboga inapanda, mama mboga anaumia na mtu wa chopa ushuru anaambiwa amepunguziwa ushuru. Wabunge oye! Wabunge oye! Sisi hatutaki chopa. Sisi tunataka indimanje, tunataka staito, tunataka pikipiki, tunataka mboga. Sasa leo hii tumekuja tunadanganywa tena ati sikusema mama mboga, nilisema mama gas. Si ni hivyo ndiye alituambia? Ama anafikiria sisi hatumuoni? Kama ni propaganda, sisi ndio watu wa propaganda. Kama ni watu wa ukweli, sisi ndio watu wa ukweli. Na tutawaambia vile huyu mwenzangu amesema hapa, mbunge wa Mumias East, tuko na machungu zaidi sababu tuko na watoto ndani ya nyumba. Hatuna chakula, hatuna uwezo, hatuna rent, hatuna pesa, hatuna kitunguu, hatuna nyanya, hatuna hata gas, hata mtungi ya gas hakuna. Sasa itakuwa namna gani tunaongozwa na serikali yenye hata haijui maslahi ya wananchi wake? Leo hii katika hiyo bili ilisomwa, mimi nasema hiyo bili akina Opiyo Wandayi na wale wengine ambayo wamesema wataipinga, hiyo bili irudiwe mara mbili, kwa sababu katiba haijasema ati bili ikisomwa vibaya iwezi rudiwa. Kama uchaguzi tulirudia 2017, sasa hii finance bill ndio haiwezi karudiwa. Sisi tunaambia Kenya Kwanza, I mean, tunaambia Kenya Kwanza pamoja na Azimio, wale wamenunuliwa wachache wakaenda wakakula chips na maragwe huko ndani, ya kwamba sisi Raila hajatusomea bill, tunangoja waziri atusomee bill wetu wa Kenya, atusomee bill ya kisawasawa. Hii ingine ilisomwa katika kona ingine ya chai, vile alikuwa anaambia watu wengine ati wamekaa kwa kona fulani wanajadiliana maneno namna hii namna hii. Wakati hii hao ndio wanakunywa chai kwa kona, na wanakunywa chai pamoja na mahamri pamoja na ile mandazi inaitwagwa late macchiato, ndio wanakunywa huko ndani wakiwa huko hoteli, wanakuja kutudanganya. President Mr. Gaucho, tunataka ukuje utuelezee mwelekeo wetu kama watu wa ghetto kwa hii kitu ni nini, ndio wakuje wajue ya kwamba sisi tumekasirika zaidi na mtu anaitwa Ndung'u nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Njoroge Ndung'u, hiyo kitu ulisoma, hatutaki. Return.
Na sisi katika nchi ya Kenya. We are tired na hatujachoka, we are dying because uongo ile iko ni uongo imepanda ghorofa mpaka ghorofa ya 18 huko juu, ya kwamba unapangwa kupangwa, unapangwa kupangwa. Ya mwisho, mahustler, hatupangwingwi, mumepangwa na sisi wazee hatutapangwa. Mama mboga umepangwa, hatutapangwa. Mtu wa bodaboda mumepangwa na mukapangika na mukakubali na mukaingia ndani ya box. Mukubali Raila Odinga watoe ndani ya carton, tuendelee na Kenya mbele, or else we are going to be finished and vanished out from this country. Kama sio hivyo, hii Kenya ikunjwe, kila mtu aweke kwa mfuko, kwende nyumbani.
Okay, simama tu hapo mbunge. Wabunge oye! Bunge imeshika, si ndio? Okay. Sasa nataka kutambua uwepo wa kiongozi mmoja akimaliza atakaribia.